Leo hapa tupo kwenye mafunzo kituo cha utafiti TARI Uyole kwa kushirikiana na Heifer International Youth Inclusion kimeandaa mafunzo kwa vijana 90 ambao wametoka mikoa ya Iringa, Njombe, Songwe na Mbeya. Labda watu watajiuliza kwa nini wamechaguliwa vijana. Mafunzo haya yamechagua vijana kwa sababu mwelekeo wa dunia na mwelekeo wa nchi yetu sasa hivi ni kuwekeza vile vile kwa watu wa marika yote, lakini na kuwekeza zaidi kwa vijana. Ukweli ni kwamba vijana ndio wako wengi duniani. Kwa hiyo ukiwekeza kwa watu wengi, ina maana umewekeza uwekezaji ambao ni endelevu, na vijana ndio wenye nguvu za kufanya kazi. Na vijana wa sasa hivi wanapata maarifa kutoka sehemu mbalimbali, maana wanaweza wakaenda kwenye mtandao, kwenye nini. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba sasa tuwekeze nguvu kwenye vijana. Lengo la mafunzo haya, lengo kuu kabisa ni kuwawezesha vijana na Watanzania kukuza ajira, kwamba mtu aweze kujiajiri kutumia mafunzo haya tuliyonayo. Na ukweli ni kwamba hata ukienda halmashauri, 4% ya mapato yake huwa yanalenga yapelekwe kwa vijana na watu wengineo. Na hata sasa hivi nchi ina lengo la kuongeza ajira nyingi sana. Sasa na sisi sasa TARI Uyole tunachangia sasa, kwa sababu kama leo hii vijana 90 watajipatia ajira zao kwa mafunzo ambazo zawapa sasa hivi. Halafu na Ijumaa wameondoka tena vijana hapa. Walikuwa wangapi?
50.
Walikuwa 50. Na wenyewe tumefundisha mafunzo haya haya. Kwa hiyo sisi tunaona TARI Uyole tunachangia sana kuendeleza vijana, na kwa kweli watapata ajira inayokidhi mahitaji yao. Kwa hapa sasa, mtakavyokuwa hapa, ni mafunzo yapi ambayo mtapata? Mafunzo mtakayopata, kwanza hapa hata kuangalia tu kuna vitu vingi sana sio tu vilivyoandikwa hapa, mtaona na vitu vingine tu vingi ambavyo vitawapendeza. Lakini mtafundishwa uzalishaji wa mbegu za mahindi, mpunga, karanga, mtama, viazi na maharage. Lakini sasa ili uzalishe vizuri inatakiwa kwanza upime udongo. Kwa hiyo mtafundishwa jinsi gani ya kuweza kuchukua sampuli za udongo na kupima ili uonekane kwamba udongo huu una virutubisho gani, viongezwe vitu gani, vipunguze kitu gani. Baada ya hapo, mwelekeo wetu sasa, yani mwelekeo wa nchi, tunataka mambo yafuatayo. Kwanza, kilimo kiwe cha kisasa. Alafu tunataka kilimo kiwe cha kibiashara kinacholenga masoko. Alafu tunataka kwamba kilimo kiwe na tija. Wakulima wengi wanalima kwa hasara tu, kwa mazoea. Sasa tunafundishwa hapa unalima kwa faida. Na sasa tutawafundisha vile vile kuongeza thamani ya mazao. Halafu tutawafundisha kwamba mazao yawe mengi ili viwanda viweze kupata malighafi.
Tumeamua tuanzishe hii, tuweke hii workshop ambayo ni ya mafunzo kwa ajili ya vijana wanaocheza miaka kati ya 18 mpaka 30, na vijana hao Wanatoka katika maeneo ambayo yanafanya kazi kubwa za kilimo. Sasa dhumuni kubwa la kuwaleta hapa ni nini? Tumewaleta hapa ili wapate mafunzo yatakayowawezesha kupata ajira katika hilo eneo la kilimo. Sasa ajira kwa namna ipi? Ajira kuu katika kilimo tumeona kwenye eneo la uzalishaji wa mbegu daraja la kuazimia ubora, ambayo wakulima hawa vijana tutawapa mafunzo ya vitendo ili waweze watakapokwenda katika maeneo wanakotoka waweze kuzalisha mbegu za mazao ya maeneo yao husika, ili waweze kuwauzia wenzao katika maeneo hayo, ili kuondokana na usumbufu wa upatikanaji wa mbegu katika maeneo wanayotoka.
Tarajio langu katika nikishaondoka hapa ni kwenda kuzalisha mbegu za kisasa na kisiwe kilimo cha mazoea. Asanteni sana na nawashukuru Heifer kwa ajili ya kuniwezesha kufika hapa.
Ya ujasiriamali kwa vijana, na pia tarajio langu katika haya mafunzo ni ajira binafsi, nitajiajiri katika kilimo biashara.
Kiukweli mimi ni mkulima na nimeitambua faida ya kilimo baada ya kufunzwa na watu wa Heifer. Pia tunawashukuru sana kwa kutupa mafunzo haya. Na vijana ambao wapo wanazurura labda wanacheza kamari, kiukweli kwa ushauri wangu si washauri waendelee kucheza kamari, wakazane kulima. Kwa sababu maeneo, kwa mfano mkoa wetu wa Iringa kuna maeneo mengi ya kukodi, unalima njegele, mara maharage, mara mahindi, yanasaidia. Na ukilima sio kwamba tegemeo letu unapaki ndani, hapana, yanatusaidia kwa biashara.
Vijana sisi wenyewe kujikwamua, inatupa mafunzo. Yale mafunzo tunapewa ni bure, hatuchangii hata shilingi 100. Tunapewa mafunzo bure na tunajifunza. Tukishajifunza, tunaporudi majumbani kwetu, tunaenda sasa kuanza kuyatekeleza yale mafunzo.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.